Uhu, navunja kibubu leo twende kidimbu ya utips baby jilembe, wambie wanafiki wale wapambe, leo bingo imetema na furugambe Basi tena aramba lamba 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 roro ramba ramba tam lamba au na ramba ramba unajachia.
E bana, mimi naomba nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu tunasema kazi wache iendelee. Kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo, Instagram natumia kama officials_MK. Kama kawas, behind the camera anaitwa Nasi Mlai, Instagram pia natumia kama nasi_mlai. E bana, asante kwa kuchagua kile kilicho bora na kwa ajili ya mimi na wewe kuendelea kuenjoy zaidi. Fursa ni ya kwako mzee wangu, lakini ni muhimu zaidi kuzingatia kucomment kwa kile ambacho unahisi unastahili zaidi kuzungumza kwetu, lakini subscribe kupitia YouTube utakometisha kinoma noma. Alama kengele ni muhimu zaidi kwa ajili ya taarifa zote ambazo unakuwa ukizipata, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupokea hizo taarifa, au sio bana? E bana, leo tuko maeneo fulani hivi na unaweza kujiuliza washikaji wako wapi, alafu mbona kama wamepoa hivi? E bana, ukinizingua tunazinguana mzee wangu. E bana, kama kawas, mimi naomba nitambulishe kwa leo ambaye niko naye, ladies and gentlemen. E bana, leo niko na Man Chebe, ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana katika game la Singeli hapa nchini Tanzania. Hey, what's good?
Vipi kiongozi?
Kama kawa.
Nganganga.
Umepoa?
Ah, ile ile brother.
Nganganga inakuwaje? Ni nganganga fresh.
Nganganga fresh mitight kamba mwenyewe unaona hivi chuma chuma yani.
Hivi kwa nini waga wasanii wa Singeli mzee wangu, kauli zenu kidogo waga zinakuwaga za utata utata? Hii inakuwaje? Kutokana na mziki ambao mnaofanya au inakuwaje?
Kutokana na mziki ambao tunaofanya, kwa sababu jamii pia iliyotuzunguka ni Waswahili, sisi pia Waswahili. Kwa hiyo lazima tuwe tuna maisha ya Kiswahili Swahili. So unajua hatuwezi kuact maisha yani.
Kwa tuamini wasanii wote wa Singeli waga wanatokea katika maisha ya Uswahili Uswahili.
Yeah, ushawahi kumsikia msanii gani wa Singeli anatoka ushuani huko?
Ina maana hakuna msanii yoyote wa Singeli hapa ambaye anatoka katika maisha ya ushuani mzee?
Hapana.
Wote Uswahilini.
Hapana, kwa sababu mziki wenyewe tunaofanya Waswahili, unajua kwa sababu Uswahilini ndo unaweza kupata nyonya ishono vochumaga mchicha tembele. Kwa yale ni yani yana Uswahili ndani yake. Sasa ungekuwa wakishua huwezi kuyapata maneno kama hayo. Pia Uswahilini unavyozunguka ndo unapata idea za mtaani, ndio maana unaweza kufanya kitu kizuri kupitia mitaa na mitaa, na ndio maana unakuta ukiachia tu leo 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 kitu kinaenda, wanatusupport kwa sababu wanajua tunachofanya mtaani. Yaani sisi ni wa mtaani, ni Waswahili na Waswahili original yani.
Kwa talent waga inaanzia mtaani. Ndio inatufanya natutoa mtaani kutuingiza katika mziki pia.
Yeah, ile ile. Ile ile bro.
Kwa maana tuamini kwamba huu mziki bila kuwa mtoto wa mtaani huwezi kufanya.
Huwezi kufika popote pale.
Unahisi ni kwa nini?
Ni basi tu kwa sababu wenyewe Waswahili wanajua. Unajua unavyokuwa mshua na Mswahili vitu viwili tofauti kama hivyo nilivyokuambia mwanzo. Si Waswahili tuna maneno yetu wenyewe ya Kiswahili, umeshaelewa? Kwa hiyo ukiwa unaingia kwenye muziki ukiwa una yale maneno huwezi, sidhani kama unaweza kupendwa, umeshaelewa? Si tushazoea wauni wenyewe wanaelewa, wakishasikia wauni tu. Sasa ukishakuwa mtoto wa kishua unaweza ukawa na tagi gani la kiuni yani. Sisi tuna matagi yetu wenyewe. Sijui unaelewa. Kwa hiyo wakishasikia wauni tu wenyewe wanaongoza, wanakuja majalamba anakuja wenyewe nyuma. Nadhani ushanielewa.
Noma sana. Bwana, turudi back kidogo. Tuzungumzie Man Chebe. Baba, vumbi lako naliona mzee la Singeli. Noma.
Ile ile mwenyewe unaona moto tu yani hatupoi.
Bwana, pengine watu wanataka kujua zaidi. Mziki ulianziaga wapi mzee? Mpaka tukaanza kuita rasmi kabisa Man Chebe. Ilikuwaje?
Da, kwa nini najiita Mswahili? Yaani muziki ni talent kwa sababu mimi toka nakuwa yani unajua zile nakuwa toka niko chali, mzee wangu ana muziki huko mtaani yani. Babangu alikuwa anapigaga vigodoro kitambo. So nikitoka zangu skuli nini, si unajua mzee anaweza akawa yani si unajua zile sometimes mzee yani ana madj wake ambao wanawalipa.
Alikuwa DJ wa miziki mitaani.
Kwa hiyo ilikuwa vile nikitoka mtaani kwenda kusimamia muziki nikikuta mara nimeshika mic kidogo nimechombweza, mama shughuli sijui mama nini, kwa muziki ulikuwa umeanzia hapo. Lakini ndoto yangu ilikuwa sikuwahi kuiamini hivyo kwa sababu nakumbuka toka nasoma shule ya msingi kitambo yani long time.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Shule msingi. Kitambo.
Umeshaelewa? Lakini muziki unga si utolei sana macho. Baada ya kujua sasa muziki ni hela. Bro, sasa hivi tunakazana, tunakomaa yani wakiroga huku na sisi tunaloga kule, wakifanya hivi na sisi tunafanya vile mpaka tukae kileleni. Mwenyewe unaona brother, hatupoi.
Pengine labda ni safari gani rasmi kabisa wewe ilikufanya kuanza kutoka sasa ukahisi na kipaji cha mziki na ukaanza kuingia katika mziki?
Mi before nilikuwa najiona naweza, lakini nilikuwa sijiamini. Unajua unaweza ukawa unafanya lakini nyuma yako kama una watu ambao wanaweza kukushika kwa kufanya ufike sehemu fulani, huwezi kuziamini ndoto zako na huwezi kuamini kama utakuja kutimiza malengo yako. So before nilikuwa nafanya ni mshikaji, yani ni mtu wa washikaji wengi, unajua kwa sababu ukiwa unapenda kitu, unaelewa? Kwa hiyo unakuwa na washikaji wengi unatengeneza chemistry. Mwanzo nilikuwa na Dulla Makabila, Manfongo kama hivyo nani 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 nani, lakini bado kuna goma moja nikalifanya na hisi hata ananiangalia sasa hivi mwenyewe anaelewa. Sijui unajua. So nilivyofanya tu, yani sikuwa nyuma yangu labda niseme na mtu ambaye labda ananitoa hapa ananipeleka sehemu fulani ili kazi yangu ifike. Sikuwa na hao, lakini unajua kitu kizuri kinapendwa mtaani. Sababu muziki wetu wa mtaani.
Ukiachia kitu kizuri tu, yani wenyewe tu Watanzania wakisikia tu umekiachia, lazima wakishike, wakisupport kiende. Kwa nilivyoachia tu bro, yani nikajikuta da kweli mzigo umeenda.
Pengine tunatamani sana kujua pia urahisi wa kukufanya wewe katika mziki kuja kufahamiana na kina Man Fongo, kina Dulla Makabila na wengine wengi sana. Hii ilikuwaje mpaka ikakupa urahisi sana wewe kuanza kufahamiana nao na kuingia katika game la mziki pia?
Kwanza kitambo kabla sijafikia hivi ambapo nilivyofika leo, mwanangu sana alikuwa Dulla Makabila. Ilifikia mpaka tukawa tunakaa geto moja. Unajua yule mwanae ambaye mwanao unaloli naye sana, anachofanya hivi unamsaidia mwanangu, toa hiki weka hiki weka hiki. Kwa yule ndo alikuwa naweza nikasema kidogo kanipa channel, kwa sababu yeye alikuwa kashafika. Kwa ilikuwa labda akienda kupiga show maisha au akienda kupiga show wapi, naenda naye mwanangu. Kwa pale alikuwa ananitengeneza, napata kujuana na watu na watu na watu na watu. Umeshaelewa? Kwa hiyo ikifikia hata mtu akinitambulisha, bwana huyu mwanangu anafanya kitu fulani, ni mwanangu tu niko naye, sema anafanya fanya ila jiamini, unajua zile. So nilivyofikia sasa nimeona nimefanya sasa na mimi. Hebu ngoja yule mtu alionikutanisha na Dulla Makabila huyu na huyu na huyu, ngoja nianze kuwacheki. Wewe mwanangu na kazi yangu hapo. Ah, mdogo wangu, so poa hii ngoma kali. Yani ndio ikaga hivyo. Nikapata kujuana na watu. Pia nakumbuka kama Manifongo, mimi Manifongo sikuwa na mazoea naye. Kwa sababu Manifongo ukiangalia blend yake alikuwa nao na mimi nilivyokuwaga nipo before tofauti. Kwa hiyo unajua sisi yani muziki jinsi ulivyo, unajua umfuate mtu star sasa hivi umwambie da mwanangu mimi nafanya hivi, lazima akudharau. Anaweza kwambia chukua namba yangu hivi hivi. Kwa kawaida nakumbuka mimi Manifongo nimekutana naye na akaanza kunishika mkono kunisupport. Nakumbuka Manifongo alikuwa anafanya video yake. So director alikuwa anamfanyia video, mimi alikuwa mwanangu hivi. Ushaelewa? So akanicall akaniambia mwanangu Man Chebe, leo namfanyia video Manifongo, njoo basi ngoma yako ile si unayo? Nikamwambia yeye njoo nayo kwenye flash afu. Mi flash sina, kwa hiyo flash yako hiyo nitaweka na nyimbo ya Manifongo niwe na play hapa ninavyo shoot. Umeshaelewa? Kwa hiyo katika kuplay nyimbo ya Manifongo akarudisha nyuma, sijui mtoto gani, Manifongo ndo akasikia ngoma yangu. Ah, alivyoisikia tu akauliza, yani alikuwa yuko kwenye mood ya kushoot lakini hadi mood yake kaikata ile. Oh, ngoma kafanya nani? Mbona kali sana hii? Ile director akamwambia mwanangu huyo hapo. Oh, mwanangu, nikitoka hapa mwanangu chukua namba yangu, unipe namba yako nitakupigia. Kweli mimi nikaona kama ananitania vile bro, huwezi kuamini. Ila unajua tu kitu kizuri Mungu akiamua kiende kinaenda, unaelewa kipite. Basi nikakaa siku ya kwanza Fongo nilivyompa namba yangu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mwenyewe akanipigia simu. Njoo mdogo wangu kwangu, nikaenda kwake nikapiga na story. Muda huo unapiga na story, tunakaa tunawasha redio tunasikiza nyimbo yangu inapigwa, hata sijapeleka redioni. Yaani ndio nikaona tu makusudi ya Mungu na Mungu alipanga tu niende. Nashangaa ngoma yangu inapigwa redioni, mara imeingia top 10 kila redio. Kila sehemu sasa nikawa navuma. Yaani kila sehemu mtu ukimwambia mimi ndo nimeimba nyimbo akawa amini, unajua? Manifongo ndo akatoa dusko lake nenda akaniambia mimi nakulipia video, fanya video sasa. Nataka nikusimamie mwenyewe, nataka nikusimamie.
Manifongo mwenyewe. Wakati huo Dulla Makabila.
Akawa mwanangu lakini sio mwanangu vile, unajua zile tayari alishaona. Unajua sisi tulivyo tuna wivu wa kukunjiana. So alivyoona nimefanya kitu kizuri naona kama aka escape kwangu hivi. Ah, mimi Manifongo alivyonishikilia nikafanya video, goma limeenda mjini tena, unadhani nitakaa nimfikirie, japokuwa mwanangu alikuwa anakaa naye geto moja na so naye nikaa. Yeye apite hivi na mimi nipite hivi, zote ni harakati za kutafuta maisha. Yeye anatafuta kivyake na mimi natafuta kivyangu.
Lakini hii mbona imekuwa ni kitu kimoja kigumu sana kwa wasanii wa muziki wa Singeli. Hii inakuwaje? Unakuta mwanamuziki anafanya poa, lakini kupata support kwa wanamuziki wengine pia inakuwa ni issue sana. Of course umemzungumzia Dulla Makabila baada ya kuona umefanya kitu fulani kizuri kidogo kama yamerudi nyuma, kati ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa na support harakati zako. Hivi unahisi hichi kitu ni kwa nini mara nyingi huwaga kinatokea, na unahisi kwa wewe umepata nafasi ya kwenda juu zaidi, hao wengine pia wanaofanya muziki, hii itakuwa ni njia nzuri pia wengine kufanya muziki wa Singeli mzee?
Tatizo sisi unajua tunafanya muziki wa Singeli, tuna umimi sana, unajua? Yani tunapenda kutukuzana sana. Yani mtu akishajiona yeye kafikia sehemu fulani, kama hivi leo mimi niseme mimi Man Chebe, so hata kuna msanii underground huko chini anaweza kufanya kama ninavyofanya mimi. Siwezi kumshika mkono kwa sababu najua naweza nikamshika akazidi nafasi yangu. Ndio wengi wanaamini hivyo, lakini muziki hauko hivyo, riziki Mwenyezi Mungu ndo anigawa. Si unaelewa? Wewe sijui unavyomshika mtu kama mimi alivyonishika Manifongo leo hii, nakumbuka fadhila zake mpaka nafanya interview na nyinyi namzungumzia. Wakati hata mkuniuliza chochote kile kinachomhusu, lakini namzungumzia kwa sababu najua aliponitoa mpaka aliponifikisha. Kwa hivyo sometimes wasanii tuna kitu kujisahau, halafu tuna kitu kujisikia. Huu muziki hauna mwenyewe. Si unaelewa bro? Kama ninavyozungumzia muziki wa Bongo Flava walikuwa kina Feruzi huko. Si unaelewa? Walikuwa kina Mr Nice, walikuwa wasanii kina Juma Nature.
Nature, of course.
Of course sasa hivi tunawazungumzia kina Diamond, wasanii wengine wameubadilisha muziki. So muziki uko hivyo, ukiona mwenzako ana talent mshike. Haimaanishi hata kama huna kitu, lakini ukishakuwa na connection unaweza kumfikisha mtu. Japokuwa atafika, atachelewa, lakini atafika tu. Au nakosea bro? Yeah. So kujisikia sometimes pia kunaweza kukafanya ukamrudisha mwenzio nyuma, ukamkatisha tamaa na ndoto zake.
Noma sana. Ni kitu gani ambacho pengine labda katika nafasi ya muziki ambao tayari umeshaanza na umeshaona kabisa hii ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wengi sana wa singeli, na pengine ukahisi ningepata nafasi ya kukizungumzia hichi kitu ningekiweka sawa sawa ili watu pengine wakifahamu zaidi kutokana na sisi wanamuziki, namna ambavyo tunapitia yani katika hizi changamoto. Ni changamoto gani ambazo zinakuwa ni kubwa sana?
Changamoto nyingi sana. Nyingi sana, yani kuna zingine siwezi kuzizungumzia ila nitazungumzia chache. Yani naweza nikasema kuhusu sisi wasanii ambao changamoto ambazo tunazokutana nazo, na sio mimi tu, wasanii wengi. Sana sana changamoto zinatokea sana kwenye media. Ushaelewa? Yani sasa hivi sisi tunaamini mziki sana kwa Instagram. Unaelewa bro? Wakati before watu walikuwa wanaamini mziki, nikipeleka nyimbo yangu sasa hivi hapa labda EFM au nikapeleka Wasafi au nikapeleka Clouds, nyimbo yangu ikakaa location tu, basi Watanzania wanaweza wakaisikia kwa wakati na ikaenda kwa wakati. Pia wanaoturudisha nyuma sio siri, siwezi kuongea wala siwezi kulificha hiki kitu kwa sababu wengi wanaturudisha nyuma sisi ni mapresenter. Umeshaelewa? Akishakuona umeenda anaamini wewe una 200. Kwa hiyo ukipeleka kazi yako hawezi kuishika tena kama vile ulivyokuwa before, alivyokuwa na kusupport. Atataka umpe hela. Sometimes pia inatokea kama hivi sisi management zetu zenyewe ndio hivi hivi changa. Unajua mziki wetu sisi ulivyo tofauti na mziki wa Bongo Flava. Huwezi kupata bosi sasa hivi anatia hata milioni 5 kwako au milioni 6, ni wachache sana. Umeshaelewa? Sisi tuko nao hawa wa chini chini tu tunapambana hivyo hivyo, tunasaidiana. Kwa mwingine anavyohisi wewe na bosi, labda nimetoka sasa hivi nikamwambia mtu bosi wangu wewe, kwa kiamini bosi wangu wewe unaweza ukawa na mitapura. Kwa ngoma yangu inaweza ikawa kali kuliko ngoma ya mtu mwingine, lakini mtu mwingine kampa 50,000, labda mimi nimempa shilingi 10,000. Kwa nyimbo yangu hawezi kuipa nafasi kubwa sana, wakati ya kwangu kali kuliko ya yule. Kwa hicho pia kinatufanya tuna drop sana sana sana, kwa sababu mimi siwezi kuongea unafiki, siwezi kuitaja media gani ilishaye kuniambia kwa sababu sitoi hela siwezi kupata nafasi kubwa sana kama nilokuwa nimepata mwanzo, na wameushusha sana mziki wangu, siwezi kuwa muongo. Inafikia mpaka anaweza nikarelease nyimbo, mimi msanii mkubwa bwana, naweza nikarelease nyimbo namtumia, nampigia presenter bwana, naomba interview, mtu ananipiga date, msanii underground labda au msanii mwingine tu wa kawaida, naye msanii wa singeli mkubwa kama mimi anaomba interview anapewa hapo hapo, mimi nikiomba napigwa date kwa sababu story chapa. Mziki hauko hivyo, unaposupport kitu kizuri huwezi jua kuna leo na kesho.
Kwa shida ni pale ambapo tunashindwa kusapotiana.
Saa kushikana.
Kwa kifupi kwamba muziki ni pesa yani.
Mziki hela, yani mziki ushakuwa hela, sawa ndio biashara, sawa sio tunavyoenda tunafanya show tunapata hela. Sometimes pia unatakiwa umwangalie mtu na mtu, na pia uangalie management yake anakuletea, bwana huyu bosi wangu. Umeshaelewa? Utakavyoweka ngoma top 10 au utakavyoweka nyimbo location, atakupa mpunga. Unamuona mtu wenyewe anayekuja naye labda kavaa ndala au kavaa eboebo, haijalishi hata kama hela una maridadi unaficha umaskini, lakini unamwangalia na mtu na mtu hadhi yake ilivyo. So sometimes pia wao wanaturudisha nyuma tunaweza na tunafanya vizuri kuliko wao ambao wanawaamini wao wako juu, kwa sababu wao wenyewe pia hawawezi kufika bila sisi. Sijui unaelewa? Kwa sababu nikikwambia yani wengi ambao mimi nimewasaidia, nimewaandikia nyimbo mpaka leo wamefikia hapa, wanapata 200 300, wanaishi maisha mazuri kupitia mimi. Hata hao pia wasingefika kupitia mimi. So sometimes pia tuwe tunaangaliana. So kwa sababu wewe ndio mimi presenter bwana, yeye ndo maisha yako hivyo.
Kuna kitu ambacho pengine kimeacha hisia kubwa sana kwako, yani ukikaa unahisi hichi kitu mimi siwezi kukisahau kabisa kwenye maisha yangu ya muziki.
Vitu viko vingi sana. Unajua bro, hamna kitu ambacho kinaumiza kama umeiti. Yaani wewe una hit song mtaani, yani unajua kila sehemu unapita ni wewe. Kila sehemu unazungumzia wewe, alafu unaenda kufanya labda show ya media upewe hata nauli rafiki yangu. Kinaumiza hicho. Sio mimi tu, wasanii wengi ambao ndio hivyo tunavyofanyiwa. Yaani sio kama naongea labda mimi, yani ni wote wasanii wa singeli. Mnaweza ukaenda kufanya show ya media hivi afu upewe hata hela kwa sababu nyimbo yako inapigwa redioni. Kwa hicho kinaumiza yani, sometimes kinanifanya mpaka sasa niamini kweli, kwa sababu wanataka hela, acha na mimi nitafute hela hivi ninavyokuwa na nyimbo yangu, nimwambie bwana si unapenda hela, shika hela hii hapa. Play ngoma yangu, alafu na wewe ukiniita kwenye jambo lako na mimi nipe hela kwa sababu mimi nilikupa hela. Sijui unanielewa bro? Yeah. Hicho ndo kina, sio mimi tu kinani happen, kinaniumiza. Wasanii wengi wanaumia. Sio mimi, siwezi kuongea. Hata mwingine ukimfuata ukimuuliza anaimba singeli atakwambia kama ninavyokuambia mimi. Wengi wanatuumiza hivi, tunaumia.
Kwa hiyo maana kuna management ambayo sasa hivi inasimamia wewe muziki wako.
Da, management sina, ila na mwanangu naweza nikasema au na wanangu tu ambao napambana nao wanaokubali tu mziki wangu, unajua vile ninavyofanya, unaelewa da Man Chebe hichi kizuri naweza nikakusaidia labda laki, au mwingine naweza nikakusaidia hivi, na mwenyewe na harakati zangu na mabodaboda yangu, sio wanavyoleta hesabu nini, unajua ze ndio naweza nikafanya video, naweza nikafanya hivi, naweza nikaingia studio nikarekodi hivyo, yani hivyo. Lakini siwezi kusema na management ile kubwa au na wanangu wale ambao wanaweza kutia hata milioni 3 milioni 4 kwenye kazi yangu kwa sasa hivi. Hapana, ila na wanangu tunapambana nao kama Nsimteme, Makwaia, Lichi, Sunshine. Yani tu nao wengi tu wanangu ambao wananisupport kama hivyo Manfongo nani. Yani hivyo. Ndio maana unakuta kazi zangu naweza Achia inaenda kwa wakati kutokana na chemistry nilokuwa nayo nyuma yangu.
Labda pengine wewe hujawahi kukaa labda ukahisi ugumu fulani hivyo kupata management kutokana na vile ambavyo pengine watu wanahisi kwamba mziki wa singeli ni mziki wa kiuni sana. Hiyo kitu hujawahi kukaa na kufikiriaga hivi?
Hiyo nafikiriaga pia, lakini pia naamini kitu kimoja, unajua ukifanya naweza nikasema kuna kitu kimoja mimi mama nikikaa nakumbukaga sana maneno yake, na ndio maana huwa siwezagi kuchoka kufanya kitu kizuri. Mama ananiambia kizuri unajua kinajiuza chenyewe, kibaya kinajitembeza. Hiyo msemo nadhani kila mtu anaujua. Unajua kizuri kinajiuza, kinajiuzaje? Unapofanya kitu kizuri, leo hii nimekurushia wewe nyimbo yangu bro, mdogo wako leo nimerelease kazi yangu, wewe ukamrushia mwingine, mwingine atamrushia mwingine, ni kizuri hicho. Kila mtu atapenda jisnap, kitaenda. Ndio hivyo. Kwa naamini hivyo tu.
Nikuulize swali moja la kizushi, katokea nafasi labda kati ya rebo tatu tu hapa Tanzania, tukazungumzia WCB, tukazungumzia Konde Gang, lakini pia tukazungumzia King Music. Hizi lebo zikakuhitaji, wewe unaweza kaenda wapi hapo katika lebo hizi tatu?
Siwezi kutengeneza umimi kwa sababu gani hivi nilivyofikia leo kote huko na wanangu WCB na wanangu, siwezi kusema hivyo. Yaani siwezi kusema, yani siwezi kuchagua Konde Gang na wanangu, King Music na wanangu, ila
Lakini mzee, huwaga tunaamini mtu anapofanya muziki lakini target zake zinakuwa kitu fulani, kwamba natamani ije tokee mimi niwe sehemu fulani hivi nafanya muziki wangu. Funguka mwanangu, funguka mwanangu. Wapi ambapo ukipacheki unahisi kabisa kwamba da, hapa mimi naweza nikaenda, hapa mimi nikafanya muziki wangu alafu ukatembea? Toa wazi.
Ndoto yangu kila siku nikikaa na naamini kuna sehemu nikifika naweza nikafika na nikawa wa kimataifa, sio zaidi ya hapa nilipofikia leo. TZ wananijua, labda Kenya wananijua, Uganda, sio nitakuwa kimataifa. Hamna sehemu ambayo naamini ina nguvu kubwa sana kama WCB. Lakini mziki ulivyo, unajua pale WCB tayari kuna watu wengi wako nyuma, naweza nikasema ni chawa labda hivyo, si wadharau, ila wanangu tu hivyo wanafanya nao mziki wa singeli pale. Unaweza ukaenda ukamkuta yuko Dulla Makabila, si unaelewa? Sasa Dulla Makabila anaweza akakubali wewe ukae kwenye nafasi yake ile ambayo anaililia yeye kila siku, au unakosea bro? Atokee yeye ukae wewe pale. Kuna Meja pia naye sometimes anapigwa simu kwenye show anafanya, wako wengi, mdogo Balaa sijui nani. Pia tukija huku Konde Gang pia kuna Sholo Mwamba yupo, kwa sababu Sholo Mwamba na nimesikia tu kafanya nyimbo na Harmonize, anataka kuachia siku mbili hizi Harmonize, so pia yeye naye yuko Konde Gang anavutwa vutwa. Sawa, Kings Music pia naona mdogo Balaa sijui nani, wengi wanavutwa vutwa. So siwezi kusema nachagua wapi, ila riziki ilipo, sio wenyewe tunasema riziki mantasha. Yoyote yule ambaye atakayependa kazi zangu, atakayejitolea kunisupport, mimi niko tayari. Siwezi kusema nina mkataba na mtu au niko nasimamiwa na mtu, ila nina wanangu tu ambao nafanya nao kazi, wananisupport, wananisaidia, ambao napambana nao. So yoyote sawa, ila WCB ndo ndoto zangu yani, kwa sababu naamini nikija nikifika pale, da bro, saizi hatutozungumzia hapo, tunaongea maana unakuta kuna Mganza mwepaki pale au Mbrevis mwenyewe na Mbix mwe ST mwepaki kule. So unaelewa zile, kwa sababu ni management kubwa sana kwa Tanzania sana.
Kwa hiyo tunaamini kwamba management ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wako.
Sana bro, kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinatokea kama una management, na sometimes pia inafikia unadharaulika. Haijalishi hata kama umeenda, umeona kama mimi nimeenda sana, lakini nafikia naonekana wa kawaida kutokana na management, kodi nipambane mwenyewe, sijui kula, sijui nini, kuvaa, sijui nini, sijui nini, yani hivyo. So kuna mahitaji mengine hivi, yani mwenyewe unapambana video, sijui nimepeleka sasa hivi TV ya video kwenye TV, hela nafasi mwenyewe nini. Kwa hiyo ningekuwa na management vile vitu vyote vingekuwa vinanifanyia afueni, hata mwili ningekuwa naupata. Kwa sababu unajua mziki na unatia stress bro. Sikufichi mwenyewe unaona maisha, yani maisha yenyewe pia yanatia stress na mziki unatia stress. Pia majukumu tuliokuwa nao pia nayo yanatuchanganya. Kwa hiyo yani hivyo management.
Mzee, una majukumu, umeoa?
Sijaoa ila na watoto wawili.
Watoto wawili. Ni kabla ya muziki ulikuwa nao au baada ya muziki tayari basi ile
Sasa si unajua bro, ukishakaa stage pale sherehe, sherehe wenyewe wanakuja tu, si unajua na watoto wawili, siwezi kuwa muongo.
kona tunategemea kuongeza tena baada ya muziki?
Yeah, hivyo hivyo of course yani. Maisha yanavyozidi kuendelea pia hivyo nitaoa hivyo, kwa sababu ndoto hizo pia nazo. Siwezi kujitia majukumu kusema nataka kuoa afu uhakika kumlisha mtoto wa mtu sina sasa hivi, nategemea mpaka itokee show labda au boda boda walete hesabu, sio leo. Lakini Mwenyezi Mungu atakapofungua mifungo ya riziki, mambo yakiwa yanaenda kama tunavyopanga, dua, kila kitu kinakuwa kitakaa kwenye wakati. Umeona kama kina Meja Kunte wanaimba kama kina The Voice, yani melody zao zinafanana, lakini ukiangalia mziki jinsi ulivyo, unajua ukija na cha kwako wewe kama wewe bro, Watanzania wenyewe wanasikia na wanasikia na wanasupport mziki. Umeona kama siwezi kutolea mfano hai tu, naweza nikasema tu kama unamsikia kama Mdogo Bala, mami bwana kai mamlo, yani ni yeye kama yeye ana melody zake, tune ukimsikia ni tune yake yeye kama yeye.
So hivyo wasanii wa singeli tungekuwa tu kidogo wabunifu. Mimi siwezi kusema labda naimba melody za mtu. Mimi hamna msanii ambaye anaweza kunifuata njia ninazoimba mimi. Ni peke yangu. Hata hapa ukiniambia niimbe, mimi naimba trap singeli. Sasa nafanana na msanii gani? Meja Kunta anaweza kaimba njia zangu? Au Mzee wa Bwax au Dulla Makabila anaweza, au Manifongo wenyewe pia, au Sholo Mwamba hawezi kuimba njia zangu. Mimi naimba mimi kama kwanza ukinisikiza unaweza kusema nina lafuzi ya Kichaga, si unaweza kusema labda Masai. Yaani ninavyoimba mimi na tuni zangu mwenyewe mimi kama mimi. So tungekuwa wabunifu kwa sababu hata mimi pia naamini nilienda sijashikwa na mtu yoyote kwa sababu ubunifu nilokuwa nao nimeleta kitu kigeni katika muziki wa singeli, na ndio maana watu wameushika na usupport mpaka kesho nyimbo yangu ikipigwa hapa, yani kama imeachiwa jana vile. Play nyimbo zao wao zinazofanana. Mashuzi tu, hamna kitu kinachoenda. Kwa hivyo sometimes tu wabunifu, toka na cha kwako, yani kuwa na cha kwako wewe kama wewe. Yani mtu akisikia anasema yule mtu fulani. Yani kabla hata hajasikia hata hujajitaja, sijui Man Chebe hapa, mtu anasema wewe Man Chebe, wewe huyo hatari huyo. Yani muziki uko hivyo. Sio, unaelewa bro? Yeah. Naweza nikasema sasa hayo okay, toa mfano, labda nifananishe mimi labda na mtu mwingine, labda naweza nikasema lo singeli kama mbele tuna luka tuna dab kuwa kodi kuwa vere mnyamwezi hands up. Kwanza washa ni dharau kina makabira, na ndo maana haso zangu nyingi nina sira kurabata vile shida weka kando tushasaka pele nina bando basi tena shere. So huwezi kunifananisha mimi na mtu yoyote bro. Mwenyewe unaona yani ladha ya muziki unaisikia.
Noma sana, no.
Yani mwenyewe unaona kabisa unasema da kweli na kitu changu mwenyewe.
Yaani una kitu chako mwenyewe.
So hata sasa hivi ukisikia ngoma yangu unasema wewe Man Chebe wewe. Wewe Man Chebe. Hata sasa hivi niseme na release ngoma hapa, ukisikia tu unasema wewe Man Chebe wewe. Huyu Man Chebe afanani na yoyote. Ndio hicho kilichokuwa.
Tuamini kwamba radha ya muziki wa singeli ni kuwa na ruha tofauti kidogo, labda ruha ya matusi ndio inaweza ikaibua zaidi mashabiki au inakuwaje?
Sio lugha ya matusi.
Mbona kidogo naonaga watu wanga wanaimbaga vitu vigumu vigumu sana mzee, inakuwaje?
Labda sio singeli tu, mbona hata Bongo Flava wanaficha maneno pia, maneno magumu, yani maneno
Lakini singeli ndo moja kati ya kitu ambacho waga inaongoza sana kuimba hizo ruha.
kwa sababu wengi wanaimba hivyo. Mimi sijawahi kuimba hivyo, naogopa kwanza kwa sababu unajua sifanyi hivi tu, nimeshajisajili BASATA. So wenyewe wanaelewa, yani hadi BASATA wanajua. So ninapotoa kazi lazima nipeleke wenyewe kwanza wasikilize waone kweli. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu najua mziki tuna riziki, tunatoa hela. So sasa siwezi kupoteza hela yangu naingia studio afu nikaimba matusi, nikafanya video.
Lakini wewe unalizungumzia hivyo kwa sababu tunaamini kwamba msanii ni kioo cha jamii. Unachokifanya wewe Man Chebe, watu wa Tanzania wengi sana wanakiona, tena kwa hali ya ukubwa sana. Alafu pengine watu wanaimba kabisa. Mfano tuchukulie ngoma fulani hivi wanasema sio kwa Mpalange sijui mzee wangu. Unajua hii ngoma yani hata mtoto mdogo tu yani ukikaa naye anakuambia kwa Mpalange nini, kwa Mpalange sijui nini.
Anaimba kwa mpalange.
Unajua ni vitu fulani ambavyo kidogo vinakuwa vinareda lugha fulani vingumu sana. Unahisi tatizo hasa linakuwa ni nini? Pengine tuko sawa kwa hiki mzee?
Hatupo sawa, ila unajua kuna kitu kingine ambacho mimi nakiona, wengi wao tumeamini sisi wasanii ambao tunafanya mziki wa singeli labda hata wa Bongo Flava pia tunaamini tukifanya hivyo mziki wetu unaweza ukafika mbali sana. Tunajisahau ya kuwa mziki wanasikiliza mpaka watoto. Kuna muda mwingine labda mziki wako wanausikiliza mtu mzima, baba, mama, babu, bibi, wanasikiliza familia, yani ya umeshaelewa.
Familia
So hicho wengi wanaamini labda akifanya hivyo anaamini yani mziki umemzunguka jamii ya wasichana, labda wanawake tu hawa wa kileo. Anasahau ya kuwa kuna wanawake wapo sio wa kileo pia, ni mama zetu pia wanaosupport mziki wetu, umeshaelewa, wanasikiliza nyimbo zetu wanazo kwenye simu zao, umeshaelewa. Kwa hiyo hicho wanakisahau, wanajisahau pia. Ila mimi naomba tu niwashauri tu, sometimes tunapoimba vitu hata kama una maana ya kumaanisha kitu, jitahidi basi kukificha. Hata mwingine akiamini yule mwenye upeo mwerevu sana, mwenye upeo hafifu asiweze kuamini, ahisi kama tu umeongea neno lingine la kawaida. Mpalange kweli watu wanaelewa mpalange ni kama ni neno ambalo sio tusi, lakini ni neno lina maana kumaanisha kitu fulani. So tukishaona hivyo jamani, da kweli pagumu sana kweli.
hapo pagumu.
Tusio tunafanya hivyo jamani, mziki wanasikiliza watu wengi, mziki wetu unafika mbali sana. So tujitahidi kuficha ficha sana maneno. Kweli mimi nawashauri. Kweli hata mimi mwenyewe pia, kwa sababu naona hata mtoto wangu pia naimbaga, sio yaani nini tuende kwa mpalange. Sasa mimi mwenyewe huwa najisikia vibaya sana kile kitu, lakini ndio hivyo sasa nitafanyaje? Mtu mwenyewe kaamini nyimbo yangu itaenda na kweli zinaenda nyimbo zangu. Hivyo. Pia wengine ambao bado wanaamini wanataka kufanya, tusiamini tukifanya nyimbo za kwa mpalange mpalange ndo zitaenda. Tusiamini hicho kitu yani. Ushaelewa? Kaa umiza akili tu, andika kitu chochote, kama kitu kikiwa kizuri kitapendwa tu. Sio maana kuimba kwa mpalange ndo kitu chako kitaenda, au barabara ya vumbi, sio nini. Yani yeah, ukiimba kitu kizuri tu kitaenda tu chenyewe. Haina maana hiyo.
Tunaamini pia kwamba we ni moja kati ya wasanii ambao wanatokea pia katika kiwanda cha Singeli. Ndo kama ambao tulikuwa tunazungumza pia. Kwa hiyo pengine wewe utakuja kuleta mapinduzi na kutuweka sawa kidogo katika muziki wa Singeli, sio mzee?
Yeah, sana kwa sababu da mimi ndoto zangu bro, kwa sababu mimi nafanya sana trap singeli. Na wish sana kufanya ngoma na Runya, Countries, Moni.
Na nazo kwa njia ya Singeli hizo zote.
Bro.
Naweza nikakwambia, naweza nikakuimbia labda tune labda ya Country Boy, lakini naitia kwenye singeli, labda melody zake anazoimba lakini naimba kwenye singeli, labda naimba mziki fulani hivi na relax, naweza nikaimba kama Dogo Janja pia kwenye mziki huu wa singeli. So naona ni kama utofauti nao. Lakini pia kuna wengine na washauri pia. Sina maana labda mimi nimbanie mtu eti asiimbe njia zangu, ila tuamini kuna mziki fulani tunaweza tukaufanya tukatengeneza ni mziki wetu ukawa international, sio hivi leo hii.
Tukatengeneza.
Kwa sababu unaweza ukafanya kitu kizuri hata Wizkid akakusikia, labda Patron King huko umeshaelewa kina Lema, mtu akapenda kufanya kazi na wewe kutokana na unavyoimba. Hivyo pia
Kweli hicho kitu ni kizuri. Tunatamani pia siku moja kuona kwamba Singeli inakuja kuchukua tunzo kimataifa huko kimuziki, pia inafanya vizuri sana. Unajua Singeli ni moja kati ya miziki ambayo ndo kama tulivyokuwa tunazungumzia, ni miziki ambayo waga inachezwa sana Uswahilini kwenye matamasha hivyo yani
na ndo mziki wetu yani ndo mziki wetu unatutambulisha. Sasa hivi hapa naweza nikakutolea mfano hayo, labda sasa hivi tu mpandisha hapa, labda si mdharau mtu, ila tu mziki wetu ukitaka kuona ni mkubwa sana, yani kuliko mziki wowote kwa sasa hivi, mpandisha hata huyo Alikiba labda awe au Diamond sasa hivi aimbe, afu mimi nipande niimbe labda, au msanii yote wa singeli apande aimbe, au labda nianze mimi kuimba afu apande, afu uone shughuli itakayotokea hapo bro. Utafumba macho utaona aibu yani, kwa sababu ni mziki ambao upo mtaani na ndo mziki wetu sisi wa asili yani, labda naweza nikasema hivyo, mziki unapendwa bro.
na tuamini kwamba mziki bila kuloga mzee hatutoboi. Hii ni changamoto hii.
Mimi siamini. Kwa sababu gani? Mimi mpaka na chango mangu imeiti sijamjua mganga. Kitu kizuri tu upendwa, mimi naamini hivyo. Ila tu tunakalili, unajua wewe unaweza usiamini afu kuna mwingine anaamini. Unajua imani mponya mtu, wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema naamini vile vile.
Kwa
Andele, yani mambo ya ndele migongo migongo, tunagonga bro. Hakuna msanii asiyegonga, tunagonga. Tunagongelea msumari.
bila kugonga kweli hatuwezi kupita.
Sijui lakini tunagonga. Unaelewa mwenyewe.
Kitu gani ambacho pengine unakilinda sana kwenye mziki wako na hutaki kabisa mtu yote asogelee? Yani iko yani ukisogea hapo, Man Chebe hapo tunagombana naye.
Kunidharau cha kwanza. Kuniona rahisi. Yaani unajua mimi ninavyo maintain brand yangu napambana ili nifike, alafu wewe ukaja kunichukulia unaniweza sana. Hicho huwa nachukia sana. Sana. Hata kama mwanangu, lakini kwenye biashara yangu ni biashara yangu, wewe biashara yako biashara yako. Hauna kosea kuongea hivyo. Hicho ndo nachukia sana. Mtu kujifanya ananiweza. Haijalishi tulisoma wote au tunakaa kitaa au unanijua sana hivyo, yani kazi yangu ni kazi yangu. Hicho nachukia wengi sana. Naweza nikaamini walifanya mpaka nimeshuka kwa sababu nilikuwa sijitambui. Mtu ana birthday tu unaua brand, unaenda kuimba kwenye birthday bure, au labda unaenda kufanya hivi. Mtu ana show yake ya milioni, saizi umeenda kwenye birthday kuimba bure, mtu atakupa milioni bro. Kwa kile ndo waga nakichukia sana, kujishusha, na ndo maana nimeweza kujicontrol, na ndo maana nimekwambia nimepunguza marafiki wote, kwa sababu marafiki pia ni moja ya kunishusha. Saizi unaweza ukasema labda niko kwangu naangalia movie, rafiki yangu anakuambia tuenze tu tips mshikaji wangu, au twende kidimbwi tukatembee. Kwa ukishaonekana pale umeonekana Man Chebe kaja kaimba hauna, hem tuimbie nyimbo yako bwana, tayari ushajishusha pale. Kwa hicho pia marafiki pia wanaweza wakakufanya ukaenda, pia marafiki wanaweza kukufanya ukashuka pia. Mimi naamini marafiki wanaweza kunifanya nikashuka, na ndio maana nimewapunguza. Hicho ndo ninachoamini.
Nikuulize maswali machache. Yaani katika hayo maswali ambayo tutakuwa nakuuliza itakuwa ni ndio na hapana. Unakunywa pombe?
Hapana.
Unavuta bangi?
Hapana.
Sigara?
Hapana.
Gongo?
Hapana. Sio mlevi. Yaani haimaanishi wanaona naimba singeli lakini nikawa nafanya hivyo vitu. I swear to God, yani ukiniona mdomo wangu sio mtu wa hivyo, ukiniona mikono yangu hivyo. Na ndio maana nikakwambia namuomba sana Mungu.
Malizia la mwisho basi kwa watu ambao wanatazama.
Nawapenda sana Watanzania sana, hicho ndio kikubwa. Nawapenda sana na napenda wasapoti mziki wangu, kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa na siwezi kutimiza malengo yangu na nikafika pale ambapo nategemea nifike. Wakisikia Man Chebe kaachia kazi, waibebe, waishikilie kama wanavyoshika nyimbo za wasanii wengine. Nifike, kwa sababu nikifika mimi naamini nitawapa burudani na nitawapa vitu ambavyo wanavyovipenda, choice yao, nafsi zao ziwe zinalizika.
Tunasikia hapa kuna track ambayo anataka kutoka hapa katikati, inakuwaje? New project.
Bwana, new project linaitwa Aramba, hilo na lililizi kesho tunalipandisha YouTube. Aramba ni ngoma fulani hivi nimemzungumzia mchumba. Naweza nikasema production video nimefanya na Ochu, anaitwa director Ochu Boy, yuko kwetu studio pale mwanangu. Audio nimefanya kwa Don Kiwango. Ni ngoma kali, naamini pia Watanzania wakiisikia wataipenda zaidi ya Shele, watapenda zaidi ya nyimbo zangu zote ambazo walizokuwa nazisupport, kwa sababu nimefanya kitu kizuri sana. Na pia nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nafikiria na nakaa na tathmini nini wanapenda na nini wanataka. So nimewapa hitaji lao wanalolipenda.
Labda platform za hizi ya hii ngoma kutoka imetengenezwaje labda ili watu waweze kuwafikia kwa urahisi zaidi, ikoje?
Saizi hapa wanangu, so sijasema na management, wanangu nakuwa nao tayari.
Washa organize na blog zote, media zote tayari washapeleka kazi. Kwa hiyo wanasubiria simu yangu tu, naweza nikasema tutakutana na tunakutana, tunawataona wenyewe balaa langu, yani wanajua nikiachiaga uwaga nina nguvu gani.
Bana, basi ndo hivyo wanangu, mchizi anaitwa Man Chebe, ni moja kati ya washikaji ambao tumenyonga dakika kadhaa tu za kuweza kuenjoy na wewe. Mchizi bana anafanya mziki wa singeli hapa nchini Tanzania, vumbi lake mzee wangu sio kitoto. Bana, nizingue tuzinguane. Mimi naitwa officials_MK Instagram pale natumia. Kama kawa behind the camera naitwa Nasi_Mlai Instagram pia natumia. This is Tuty TV mzee wangu. Muhimu zaidi kuzingatia ni kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili taarifa zote ambazo zitakuwa zikiingia wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa. Bless.